Sasa hili zoezi la kuwatisha wanasunna si kama kalizungumza Mufti juzi. Kuna huyo mpambe wao ambaye wamemsifu juzi, Muhammad Idi, ambaye tulianza naye tangu Tanga hapa juu ya masala haya, ambao waliandika kitabu hasa Madrasa Shamsia kwamba huu mwezi wa mawahabi wamekuja kutenganisha watu. Yeye anaendelea kutoa matamshi mazito sana dhidi ya wanasunna na kudai kwamba huu mwezi ambao sisi tunaita wa kimataifa ni mwezi ambao haupo. Ameweza kutoa klipu nyingi, nitawapa mfano wa klipu zilizotumwa kwenye YouTube. Anasema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, kinyume na msimamo wa wanachuoni wakubwa wakiwepo baadhi ya wanachuoni wa madhehebu ya Kishafi kwamba huu mwezi upo, lakini kuwatia sumu raia wa nchi hii Waislamu kwamba wapuuze kabisa. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, mufti huyo huyo juzi alisema sisi hatuzuii watu kuswali kwa mwezi wa kimataifa au kufunga na kufungua na mwezi wa kimataifa. Ukitoka Saudia haya, ukitoka China haya, ukitoka wapi gogoro lake anasema ni moja tu, mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi ni mufti basi. Sasa kamuomba mheshimiwa makamu wa chama, mwenyekiti wa chama, kwamba nakuomba upeleke salamu kwa Mama Samia kwamba wachukuliwe hatua, tena watiwe ndani, kama si uchochezi zaidi ya maneno haya nini? Raia wanafanya ibada, wanaamua kuwatangazia ndugu zao ibada kwa misimamo yao. Wewe unawaambia serikali wakamateni, watenda. Hamna katika dini wala serikali hamna. Na utaona Muhammad Idi siku nyingi anazungumza maneno, lakini anapuuzwa kwa sababu watu waliokuwa serikali watu na busara zao. Hawezi kuchukua maneno ya uchochezi eti kisa kwamba hawa wanaleta fujo. Jamani, sisi tumeswali mwaka wangapi huu? Tangu miaka 80 mpaka leo kuna fujo yote imetokea? Bali fujo zinatokana na wao, si sisi. Sisi alhamdulillah. Au hoja inatolewa serikali ndio inatusikiliza sisi, kwa sababu sisi tukisema mwezi ndio watu wanaacha kwenda makazini, wanapewa likizo, wanapewa ruhusa, ni sikukuu. Sisi kwanza kwa mtazamo wa Kiislamu, sikukuu haimzuii mtu kufanya kazi. Sisi shida yetu kutekeleza hii ibada, sio kwamba eti tukae tupumzike. Niambieni, Bwana Mtume tangu ameingia Madina alitangaza siku ya mapumziko? Hakuna. Hakuna kitu katika Uislamu siku ya mapumziko. Sikukuu zipo, lakini hakuna sheria ya kwamba watu kama vile Wasabato hakuna kufanya kazi siku ya Jumamosi. Hamna katika dini. Ni watu wenyewe wanaamua kwamba wapumzike kwa sababu wameshafanya kazi mwaka mzima, basi siku zile mbili tatu, kwa sababu zimehesabiwa ni siku za kula na kunywa, hasa Eidul Adha, basi watu wanaacha kufungua maduka. Lakini tunaona maduka mangapi yanafunguliwa? Hakuna sheria iliyokataza ya dini ya Kiislamu. Halafu jingine baya zaidi ambalo limefedhehesha hasa baraza, kwenda kuzungumza siri za ndani za baraza na serikali. Hili jambo kwa hakika ninamnasihi sana Sheikh Abubakari kwa tamko kama hili. Anasema kwamba zama za marehemu Sheikh Ahmed bin Juma, Mungu amghufirie, ilitoka amri kutoka juu. Tena asisitiza kutoka juu, nafikiri mnaelewa maana kutoka juu. Akaambiwa lazima atangaze mwezi kesho, lazima atangaze mwezi kesho. Ilikuwa ni Idi. Basi asema alivyotangaza, akatangaza na baraza la Idi. Baraza la Idi limefanyika jioni. Ilivyokuwa kwamba yale program za baraza zimechelewa, Sheikh Ahmed bin Juma akawaambia, jamani, fanyeni haraka, wenzenu tumefunga. Kwa nini? Kwa sababu mwezi sijauona wala hatujauona.
Kwa maana kwamba BAKWATA walipokea maagizo kutoka serikalini watu wafunguzwe wote, na ushahidi maneno ya Sheikh Hemed bin Juma, aliendelea kufunga yeye kwa sababu hakuamini kwa mwezi umetoka, ilikuwa ni amri ya serikali. Sasa hapa tayari kajenga dhana kubwa ambayo Waislamu wanaizungumza juu ya BAKWATA kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Tuhuma hiyo. Kumbe nyinyi serikali mwatuambia serikali haina dini, kumbe ni nyinyi mnaotupangia siku za kufunga na kufungua. Hili ni tusi kwa serikali. Ningemuomba kwa heshima yake aombe radhi kwa serikali kwamba bwana, mimi nilisema yale yalikuwa ni mambo ya jazba, haikuwa kweli. Kwa nini watu walifungua hapa, lakini hatukusikia kwamba jamani tulikosea, kwa hiyo fungeni. Tulitangaza Idi wakati kumbe ilikuwa sio siku ya Idi, siku ya funga. Hatukusikia sisi maneno. Kwa maana mpaka leo Waislamu wanadaiwa siku moja mwezi wa Ramadhani. Sasa maneno kama haya ambayo yanatamkwa bila kukaa watu wakafikiria wakaona haya yataleta athari gani, anayasema mtu kiongozi ambaye anajisifu kwamba yeye ndio mwenye kauli ya mwisho. Na kariri kwamba mufti mara nyingi amechukua mifano ya uongozi wa dini uliokuweko Zanzibar. Kadhi, mufti, anasahau kwamba kadhi aliyekuweko Zanzibar ametajwa na katiba ya Zanzibar, amepewa mamlaka rasmi na serikali. Kwa hiyo akizungumza kitu ni kwamba ana meno. Sasa wewe utataka uwe sawa sawa na Wazanzibar wakati huku hujapewa meno. Ilikuwa ni vyema wewe uiombe serikali irejeshe mahakama ya kadhi tena mwenye meno. Na hili lipo katika nchi nyingi za Afrika, hapa jirani Kenya mpaka leo kuna kadhi. Sasa hapa BAKWATA wanajinadi kwamba wana kadhi, lakini kadhi hana meno, hana meno kabisa, na hili linafahamika kwa watu wote wasome wanajua. Kwa hiyo tunamnasihi mambo kama haya, badala ya kuyazungumza hadharani namna hii, kama anatuona sisi ni kero, atuite tuzungumze, na ndio njia nzuri ya kuondoa migogoro ya Uislamu. Angalia pale tulivyokwenda kukaa na Dr. Omar Juma, yalikwisha, kwa sababu kutabaki malumbano ya hoja, sio malumbano ya mabavu, kwa sababu Muhidini siku zote anashakiza serikali kwamba tukamatwe. Sasa ni kama kwamba mufti anakuja kumpa kibali kwamba unayosema ni sawa sawa, wakati si sawa kabisa. Na ile tendo la kumwambia kwamba Mama Samia kwamba mheshimiwa wachukulie hatua, kwa mujibu ya nidhamu ya nchi hii, Mama Samia katu hawezi kuchukua hatua namna hiyo, kwa sababu yeye anaongoza nchi na katiba. Hakuna kipengele cha katiba kinachomzuia mtu na dini yake kuitangaza dini yake. Halafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa, tunaona tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu, hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kuutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Kwa sababu gani? Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii, Tanga nzima hii, ukitaka kuambia watu tukaswaleni Idi utafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia, mfano kuja utawala wa kidikteta umezuia, bado kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Sitomwambia tu Abu Hamza tutangazie hapo Kenya. Sheria za Kenya na Tanzania tofauti. Abu Hamza, sema bwana, swala ya Idi Tanga itafanyika Tangamano.
Leo ukituma salamu saa moja tu kwenye Facebook, kwenye sijui Twitter, kwenye nini, saa hiyo hiyo habari zote unazipata. Kwani si tumejuaje kwamba Kenya wametangaza mwezi pamoja na sisi wale ndugu zetu wa Nairobi, Jamaluddin? Mimi alivyotangaza namuona saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo yuko msikitini anatangaza, namuona kwa sababu aliweka live. Sasa leo kweli utakwenda kuambia watu jamani, tunavyokwenda tusisikilize habari, tusitangaziane, ni kujidanganya kwake. Kwa hiyo busara naisema mimi, kukaa ndio kutasaidia, lakini sisi hatutoacha kwa vitisho hivi, hatutoacha. Kama ni kukamatwa tuko tayari, na sisi tunataka uhai wa kitu gani na umri huu tuliokuwa nao? Si ni kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na utaratibu huu huu wa kila Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani kutoa kalima ambayo ina faida kwa wote. Aqulu kauli hadha, na kabla ya hapo nasema Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na visimamo vyetu vya usiku na sadaka zetu na matendo yetu yote mema. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.